Rais Samia anataka kuona wananchi wa Kagera, wananchi wa Bukoba wakistawi kama wananchi wa mikoa mingine, wakipata barabara nzuri, wakipata majengo mazuri, wakipata taa za barabarani. Mko tayari kuona mnakwamisha walio wengi kwa manufaa yenu wachache. Nataka niwaambie wazi kabisa, kipindi hiki kitakuwa kigumu kwa kiongozi yoyote wa namna hii, kitakuwa kigumu kwa mwanasiasa yoyote wa namna hii kwa mkoa huu na hapa tulipo Bukoba. Nawaambia wazi kabisa, kwa kuwa mamlaka hayo ninayo kama waziri wa TAMISEMI, nitasimamisha mabaraza ya madiwani Bukoba ili miradi hii ikamilike kwa wakati. Nitakuwa tayari kufanya hayo. Kama kuna watu ndani ya baraza wako tayari kukwamisha miradi hii kwa maslahi yao ya kisiasa, sitakubali hata kidogo. Nataka niwaambie wazi kabisa. Sitakubali. Asanteni sana.
Bibi Titi anajigeuza huko aliko. Wewe nimwakilishe mbunge kama katibu wake.
Asanteni sana. Tumshukuru Mheshimiwa Rais. Haya, tufanye maokoto kwanza.
Zingatia maokoto. Zingatia maokoto.
Tumepata rais mwenye maono. Tumepata rais mfariji namba moja anayetamani kuona nyuso za furaha kwa Watanzania. Tumepata rais ambaye anawafikiria Watanzania. Mambo makubwa ya namna hii yangeliweza kufanyika miaka mingi iliyopita. Nakushukuru, asante sana. Maokoto.
Zingatia maokoto.
Tumepata rais ambaye anatembea katika miguu na nyayo za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan, anayewafikiria wananchi wanyonge, anayewafikiria wananchi ya kanda ya Ziwa. Angeliweza kukaa Dodoma na asiyafanye haya. Angeliweza kuniambia mambo haya yafanyike Mwanza, akasema mambo haya yaende yakafanyike Kagera, Bukoba, kwa sababu anatamani kuona wananchi wa Kagera wakiwa na nyuso za furaha. Anatamani kuona wananchi wa Bukoba wakifurahia maendeleo. Wanatokea watu wachache kukwamisha miradi ya maendeleo. Wanatokea watu wachache kukwamisha kwa maslahi yao binafsi ya kisiasa. Nataka niwaambie, sitakubali. Sitakubali hata kidogo. Fedha hizi mlizonichangia nitazitoa sadaka kwa yatima na wajane. Kwa hiyo nitaikabidhi kwa mkuu wa mkoa na nitaongeza 200,000 kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka kwa wajane na yatima katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Kagera. Asanteni sana kwa kunisikiliza.